Ngenga za siasa.
Katika ngenga za siasa leo, chama cha NCCR Mageuzi kinapigwa ngenga za siasa na wananchi kuhusiana na ilani yake katika masuala ya afya na usitawi wa jamii. Lakini wananchi pia wanaonyesha kama hawakiaminiamini hiki chama. Bwana, hata kama mnaleta mambo mazuri kwenye afya mtashinda. Hizo ni miongoni mwa ngenga za siasa, na nakusisitiza haya ni maoni yao binafsi, sio msimamo wetu. Mimi ni rais wa wapiga ngenga wote utakaowasikia hapa NCCR pamoja na wananchi. Jina langu ni Samson Charles. Karibu sana.
Kwa sababu Charles, ukitaka kuelewa kuna tamaa pande zote mbili. Mimi mfano katika harakati zangu za kufanya kampeni, nafanya kampeni, naita watu, nina ndugu, nina marafiki, nina jamaa, nina watu kwenye jimbo langu, lakini kila ukiwaita, okay, Lightness utanipa shilingi ngapi? Sasa kama yule wa juu anafanya tamaa, anamiliki kila kitu peke yake.
Wanataka waje kwenye mkutano uwalipe.
Yes. Sasa na mimi ambaye huku katika hali ya chini tunataka tufanye mabadiliko, nikija kwako unataka kwanza watufuatilii, kwanza watu
Inawezekana hawafuatilii. Hebu ngoja tuende kwanza. Nyinyi wananchi kumbe mnataka rushwa.
sana sana.
Kwa majina naitwa Pendo Kileo, ni mkazi wa Dar es Salaam. Mimi naomba nizungumze na wagombea hapa, wanasema ni wa chama cha NCCR Mageuzi. Tukiachia mbali ilani yao, jambo la kwanza, tumetawaliwa na CCM miaka mingi sana. Hawajawahi kuboresha afya, hawajawahi kuboresha miundombinu, maji ni changamoto, elimu ni changamoto. Kama kweli ninyi mlikuwa ni chama cha upinzani na mko serious, unajua kabisa unaenda kwenye uchaguzi huu, tume ya uchaguzi ameichagua mwenyekiti wa CCM, wasimamizi wote, wakurugenzi wote wamewekwa na chama cha CCM. Unaingiaje kwenye uwanja ambao unayeshindana naye ndiye aliyefanya maandalizi yote, yeye ndo goalkeeper, yeye ndo mwamuzi? Kama ninyi si mawakala, kwa nini mnakuja kutuletea masuala ya ilani, sijui ya afya, sijui ya kitu gani? Hayo yote 9, 10. Kwa nini msiungane na wananchi wanaotaka reforms kwanza, ili tuanze kuingia kwenye uchaguzi ambao ni huru na haki? Ninyi mna uhakika gani wa kushinda kwenye tume ambayo sio tume huru kwa sisi wananchi tunavyoiona? Yaani ninyi kama kweli mlikuwa serious, mlitakiwa muungane na wananchi. Kama mnagombea sio kwa maslahi yenu, ni kwa ajili ya wananchi wa taifa la Tanzania. Ilibidi muunge mkono wananchi, kwa sababu wananchi sasa hivi 90% wanataka reforms. Kwa nini ninyi kama hamko kimaslahi mnaingia kwenye uchaguzi ambao tume imechaguliwa na mwenyekiti wa CCM na mwenyekiti wa CCM naye anagombea? Ni nani atakaye kutangaza wewe amwache bosi wake? Naomba mnijibu kwanza hapo.
Karibu Mheshimiwa Mwalimu.
Asante sana madam, swali lake ni nzuri. Unajua wananchi wengi hawataacha kulalamika mpaka pale watakapochagua serikali nyingine ya chama kingine kuweza kushika dola, kwa sababu hii chama ambacho kimekaa madarakani muda mrefu, lawama ni nyingi sana, na sisi kwenye chama chetu pia tuna mrengo wa reforms. Manake tukisema NCCR Mageuzi, manake ile R pale mwishoni inasema reforms, manake sisi tumeegema kwenye reforms. Sasa ni kweli kwamba huduma za afya ni mbovu, ni kweli kwamba baadhi ya mambo hayajakaa vizuri kwa miaka hii 65 ya uhuru, ni kwa sababu watu wenyewe hawataki mabadiliko. Mwenzangu amezungumza kwamba unamuita mtu kwenye kampeni anasema nataka chochote, alafu mwisho wa siku baadaye anakuja anasema nataka mabadiliko.
Naomba nikukatishe hapo kwenye kutaka chochote. Ni mfumo ambao umewekwa na chama tawala, kwa sababu kwanza umetufanya sisi Watanzania asilimia kubwa kuwa maskini, kuwa wajinga, kwa sababu hatujapata elimu, hatujawekewa mazingira mazuri ya kielimu. Kwa hiyo kila mtu anaamini kwamba nikipewa shilingi 5,000 angalau nitapata mkate wa wanangu. Sasa ili ninyi msiingie kwenye huo mfumo wa kuonga watu na pesa mnaamini hamna, kwa nini msiingie kwanza kwenye kutaka reforms, muungane na wananchi ambao ndo wanakuja kuwachagua?
Ndio maana nimesema kwamba tuchagueni sisi kwanza, tupeni mitano kwanza, alafu ndo muone mabadiliko haya ambayo tunayasema tutayaleta kwenu au la.
Ni tume gani inayokutangaza wewe? Hiyo tume, huyo mwenyekiti wa tume kachaguliwa na nani? Naomba unijibu. Mwenyekiti wa tume kachaguliwa na nani?
Kwa mujibu wa katiba yetu. Kwa mujibu wa katiba yetu kwamba Mheshimiwa Rais ndio mwenye jukumu la kuweza kuchagua tume ambaye ni mgombea CCM.
Ambaye ni mgombea,
Sasa lakini sisi kitu cha kwanza tutadili na kubadilisha katiba.
Kwa majina naitwa Zaki Nigula Shija, ni mkazi wa Mbagala. Swali langu kwa hao wagombea wa NCCR Mageuzi, Tusiingie kwenye ubunge, madiwani. Naomba mnitajie mna wenye viti wa mitaa wangapi? Kabla hatujaenda huko, mna wenye viti wa mitaa wangapi?
Hao yote kwamba hatuna hata mmoja.
Kwa nini hamna?
Hatuna hata mmoja kwa sababu ukiangalia uchaguzi wa serikali za mitaa uliofanyika, chama kilichopo madarakani kilishinda kwa asilimia 99. Tuna imani kabisa kuna ambao walishinda lakini hawakupewa fursa ya kutangazwa kutokana na kwamba kuna vigezo vilitolewa kwamba walishindwa kujaza fomu vizuri.
Shikilia hapo hapo. Kwa hiyo kuna fursa kumbe ya kutangazwa na kutokutangazwa.
Sina maana hiyo, lakini kwa mujibu wa waziri wa TAMISEMI, kama ulimsikia vizuri kwamba kuna vigezo vilitolewa kwamba kuna watu walishindwa kujaza zile fomu, kuna watu labda walishindwa kukidhi utaratibu wa kuwa na kugombea.
Kwa hiyo wenye viti wa mitaa walikosa vigezo, walishindwa kujaza fomu.
Hapana, mimi naona tu kuna namna ambayo ilitumika pale kwa ajili ya kuweza ku
Unatuaminisha vipi wewe utashinda?
Nina imani.
Imani gani kama wenye viti hawakutangazwa?
Kwa sababu sasa hivi watu wanahitaji mabadiliko na mimi niko kwenye pati ya mabadiliko.
Mimi naomba tuungane kwa pamoja. Sisi wananchi tunataka mabadiliko. Ndio maana sisi wananchi kila sehemu saizi, mwananchi wa saizi, mimi naomba nitoe mfano mmoja tu. Mpira wa 2009 na mpira wa saizi kuna vitu viwili tofauti. Miaka ya 80 na miaka hii dunia imebadilika. Hamwezi mkaja mkatuongopea kama mmeshindwa kupata wenye viti wa mitaa wawili hata watatu. Hamwezi mkaja hapa mkatuongopea kwamba mnaweza mkashinda ubunge, udiwani na urais.
Mheshimiwa mwananchi, sawa, unaweza ukawa na hoja kama mwananchi, lakini twende katika ilani yao. Unajua bado ya Mungu mengi wanaweza wakashinda. Chama kinagombea hiki, huwezi jua mbeleni. Twende katika ilani yao ya afya, umeionaje? Wanasema wasio na fedha watatibiwa, wenye fedha vile vile watatibiwa.
Mimi hapa nimeona kwenye ilani yao, nilichoona wanasema wataongeza majengo. Wataongeza majengo. Kama wataongeza majengo, mimi mwananchi, mimi unavyoniona hapa, mimi ni mhanga wa mahakamani. Mimi nimepigwa. Mimi nimepigwa. Na hapa natembea nimefungwa. Mnanisaidiaje mimi mwananchi?
Fanya nini?
Mnanisaidiaje mimi mwananchi kwenye hiyo ilani yenu kuhusu matibabu?
Okay, kwanza hatuja Zaki. Okay. Kwanza hatujasema tutaongeza majengo, japo kuna sehemu ambapo zitahitaji majengo. Nimesema kuna majengo ambayo yamejengwa kama mahospitali, si ndio? Kwa sababu tunaongelea sehemu ya afya. Yapo, lakini huduma haziko bora. Sawa, tutakachoenda kuboresha ni huduma bora, kuwepo pia na madaktari ambao watatibu watu katika usawa, kwamba kama ni daktari bingwa atamtibu mtu ambaye hata hana uwezo. Unajua nchi yetu ina rasilimali nyingi, ina mali nyingi sana, kwa kiwango ambacho kungekuwa kunafanyika utu, basi sidhani kama kungekuwa na gharama kubwa sana ambazo zinahitajika kwa ajili ya mwananchi kuja nazo ili aweze kupata afya. Sasa tukirudi upande wako, umesema wewe ambaye umepata hiyo changamoto, umepigwa, sawa, tutakufanyia nini? Nafikiri hapo unaongelea sasa, manake tukishakuwa madarakani tutakufanyia nini, si ndio? Kwanza tukishakuwa madarakani, haya masuala ya kupigwa, kuumizwa, kuuawa hayatakuwepo katika utawala wetu sisi NCCR.
Utu na nini?
Utu ndio itikadi yetu, thamani ya mwanadamu, ulinzi wa mwanadamu, haki ya kuishi, haki ya kusema.
Wangekuwa wana mbunge, mimi sizungumzii uchaguzi ujao, nazungumzia uchaguzi hata uliopita. Ndio maana wananchi tunahitaji reform, tunahitaji mabadiliko, ili mimi nikikuchagua wewe, hii ilani yako uliyoahidi, siku usipotekeleza niwe na wajibu wa kukutoa. Ila saizi mkiangalia kwa makini kabisa, mkifuatilia, wanateuana.
Labda
Labda niseme kitu kimoja.
Mimi nasema kitu kimoja. Sisi wananchi tuna wasiwasi na NCCR Mageuzi kwa sababu Tunaona mifumo yote ya uchaguzi ambayo ipo, ilikuwepo na ipo sasa hivi. Kama alivyosema hapa mwananchi mwenzangu Pendo kwamba kama tume ya uchaguzi imetengenezwa na mimi, sijui nimemchagua mkurugenzi ambaye anatangaza nimemchagua mimi, yani mimi ndo nina nyumba yangu, ndo nimechagua watawala wangu pale. Wewe wa nje unakuja kugombea. Nawezaje mimi kumtangaza mtu wa nje wakati ndani kwangu kuna watu?
Kwa leo tumeishia hapo, tutaendelea tena. Yaani ilipoishia leo itaendelea kutokea hapo. Mimi ni Samson Charles. Endapo unapenda kushiriki ngenga za siasa na una kijiwe kizuri sana cha wapiga ngenga cha wananchi ama wanachama, nitafute kupitia mitandao yangu ya kijamii. Njoo Facebook ama Instagram, nitafute kwa jina hili hili Samson Charles. Niwekee namba yako ya simu na kuahidi nitakupigia.
Ngenga za siasa. Ngenga za siasa.